Umefika muda sasa wa wewe kurudisha ndoa yako.
Huyu Danieli huyu akiendelea kukufuatafuata mwanangu, maiti yake mtakuja kuiokota. Na nyinyi mtakuwa na kazi sasa kuniletea chakula mimi.
Sina ndoa na mtu yoyote na siko tayari kulizungumzia hili na mtu yoyote yule. Tafadhali na kuomba, naomba ufute kikao hiki.
Nani?
Vipi? Poa. Umekuta bosi?
Kama una gondo vile. Kila kikwepo wewe hautokii kumuuliza. Leo kaondoka wenyewe umekuja.
Ah, shit. Okay. Tutakuja wakati mwingine.
Yes boss.
Yes boss.
Toshi.
Ah.
Umepotea sana kijana.
Nimekuja kukuona mzee.
Okay. Kwa kuanzia nilikutuma biashara na nilikupa fedha kwa sababu ya kufanya hicho kitu.
Yeah.
Sijui mrejesho wake ukoje.
Bosi, kwanza kabisa niombe radhi kipindi chote hicho cha nyuma nilikosea. Nilienda tofauti na vile ambavyo tulivyokubaliana hapo awali. Tusameane kwa hilo.
I'm here just to listen to you. What do you want from me?
Okay, just listen to me, yeah? I'm sorry, of course, I'm sorry, yeah? Nisamehe kwa disturbing, yeah? I know it's nimekusumbua muda mrefu, but I'm sorry, okay?
Hujanisumbua kwa muda mrefu tu. Unazidi kunisumbua and it's irritating. Ulikuwa unafanya nini pale mbele ya marafiki zangu? What are you trying to prove? You're trying to embarrass me?
It's just, no, come on, just, no, please, just give me a chance, okay?
Are you trying to humiliate me? Chance to do what?
Just to say what I'm about to talk, okay?
Did you give me a chance when I wanted to talk to you?
No.
Then?
Listen, give me a chance, okay? Just forget about the past, okay?
That chance, that chance, that chance, the chance you are talking and narrating to me right now died a very long time ago, my dear.
No, Rebecca, no, please. Okay, listen to me, listen to me.
Okay?
Just give me just one more chance, okay?
This is the first.
Nipe nafasi ya mwisho, Rebecca.
Hii ni mara ya kwanza na ya mwisho.
Okay.
Ongea, una dakika moja.
Asante kwanza kwa nafasi ulionipa, okay? Because it's been a while, eh? Hatujaonana, okay? You don't know what I'm thinking about. Eh? I don't know what you think. Eh? Maybe it could be.
Sekunde 20.
Okay, Rebecca, but I'm sorry. Okay. I'm here for apologize for everything I've done to you, Rebecca.
Sekunde 5.
No, please don't count the seconds to me. Please. Okay? Okay, listen. Okay. It's okay. Don't please, Rebecca. Please. I'm sorry.
Don't you dare. Don't you dare.
No, I'm sorry, Rebecca.
Listen to me. Nilipokuomba, Nilikuomba msamaha, right?
Yeah, yes.
Nilikukiria, sio mimi.
Yes, of course.
Ulinipa chance hata siku moja.
It's my fault.
Ulienda ukaoa. You're married now.
It's my fault, Rebecca. It's my fault.
Darling, you see this? You see this?
What is that?
I'm not your wife.
No, please, Rebecca.
I'm not your girlfriend.
No, please, don't do that to me.
Now from today, forget about me.
No, usifanye hivyo, Rebecca. Please. Ah, no, I can't, Rebecca.
Acha kunisumbua.
No, please, Rebecca, no, come on. Come on, Rebecca.
What is wrong with you?
No, just give me 1 second.
What is wrong with you?
Give me 1 second, okay?
Tuko hotelini kwa watu. I can just say you are harassing me.
Okay. I'm sorry. Okay, I'm sorry, Rebecca.
Then clear my way.
Just, no, please, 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 just a second.
Nope.
Please, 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 please.
Clear my way.
Okay, please, please. Rebecca.
Don't touch me.
Okay, it's okay, it's okay. But Rebecca, please, please, darling. I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I mean it, Rebecca. I'm sorry, please, darling.
Darling.
I'm sorry, I'm sorry, Rebecca, I'm sorry.
Darling.
I still want you.
Darling. Darling.
Bado nakuhitaji, darling.
Darling.
Please, usiniache kiasi hiki, Rebecca.
Baby.
I'm sorry.
Nikwambie kitu.
Nimekuwa kama chizi, Rebecca.
Okay.
I don't know anything.
Nikwambie kitu.
I don't know.
Relax. Relax. Can you calm down? Can you calm down now? Okay.
Okay, it's okay.
Okay. Can I tell you something? Can I tell you something?
Okay, just tell me.
No, no, no. Wait. Can I tell you something? I'm also sorry.
Rebecca. Rebecca! Rebecca! Rebecca!
Sisi kama wazazi bwana, hatuna kipingamizi katika jambo njema kama hilo.
Sisi kwanza niwashukuruni kwanza kwa hatua hii ambayo tumefika. Tunawashukuruni sana wazee wangu.
Sawa sawa. Mama, una lolote?
Mimi ninachosema kwamba maamuzi mlioamua ni mazuri, kwa sababu tulikuwa tunagombana kila mara na Cleopatra kwamba amlete mhusika tumjue, ili tuwape baraka zote waweze kwenda kuishi kwa ndoa ambayo ni halali, kwa sababu Cleopatra sisi tumemlea katika maadili na tumemfundisha mengi ambayo ya kuweza kuishi na wanadamu, lakini tukiona kwamba anatoka nje ya mstari hatuwezi kukubali. Lazima sisi kama wazazi litusumbue, lituumize. Lakini mimi ninachozungumza tu kwamba sisi binafsi kama wazazi tumefurahi, tunashukuru kwa ujio huu, tunaamini haya tuliyozungumza ndio atakaenda kufanyika.
Wakati nakupatia fedha na kukupa ule mpango wa biashara, lengo langu lilikuwa ni wewe kusimama mwenyewe katika maisha yako, lakini sijui ulifanyia nini na kwa nini uliamua kufanya hivyo, sifahamu. Na nikueleze kitu tu, sasa hivi maisha yamebadilika kabisa, vitu vyote vimebadilika. Mimi sasa hivi nadili na familia. Yale mambo ya magumashi magumashi, biashara zile za magumashi magumashi, sasa hivi hazina tena nafasi kabisa. Nikueleze tu kweli kwamba sasa hivi nimekuwa muoga, nimekuwa muoga sana. Toshi, yule simba uliyekuwa ukimfahamu sasa hivi ameshazeeka kabisa.
Okay, nakuelewa boss. Ila tunafanyaje? Kwa sababu 80% ilikuwa ni mtu pekee ambaye alikuwa nikitegemea katika maisha yangu. So kijana wako nitaishije?
Bado wewe ni kijana wangu, nakupenda sana na still nakuhitaji bado.
Yeah.
Cha kukifanya, tafuta biashara yoyote ile, ama angalia mpango wowote ule ambao umenyooka, sio ile wa kona kona, no, ile ambayo imenyooka isiyokuwa na magumashi ndani yake. Tutafanya kazi na utaishi tu. Okay?
Yeah. Thank you, boss. Thank you.
Thank you.
Thank you too.
Take care.
You too. See you again.
Thank you. Take care.
Nishukuru tena kwa mara nyingine. Na niwatoe wasiwasi pia kwa hili tulipofikia, tutazidi pia kuendelea kushirikiana mpaka tuone hili linafikia wapi.
Sawa.
Na vile vile leo nilikuwa nije na wazee hapa, lakini kutokana na zipilika pilika za korosho wao wanashughulikia huko swala la korosho. Lakini naamini kikao kinachokuja na wao pia watakuwepo.
Sawa sawa.
Na yote hii ili liende kama vile ambavyo tumepanga leo.
Sawa sawa.
Nashukuru sana mzee na mama watafurahia sana taarifa za kikao hichi.
Sawa, safi sana. Karibuni sana. Kwa muda wowote hapa ni nyumbani kwenu, na pia umwambie Bwana Deo karibu sana. Hapa ni nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi kama mzazi sitaki kuona wanazurura zurura mitaani, vichochoroni, haileti picha nzuri, unajua eh? Kwa sababu yule binti bwana ni binti yangu. Ajaja duniani peke yake, nimemzaa mimi na huyu ndo mama yake. Kwa hiyo hatuwezi tukapenda tuone wanazurura zurura mitaani, vichochoroni, ni aibu sana, wakati sisi tumemlea kwenye maadili mazuri. Kwa hiyo mwambie Bwana Deo karibu sana muda wowote.
Taarifa hizi Bwana Deo zitamfikia. Naamini mimi pia kwa kushirikiana na Bwana Deo nitasisitiza pia haya yasitokee. Kwa maana kama kweli tumeamua tuje hapa kuiweka hili mezani, sitegemei pia haya ambayo mmeyazungumza yatatokea tena.
Bwana we, tunashukuru sana.
Basi mimi sina jipya tena.
Haya, karibu sana bwana.
Haya, asante.
Haya.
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 Karibu sana.
Unanielewa bwana? Mimi shida yangu na wewe uwepo kwenye kile kikao. Uwepo pale.
Sasa mzee, kwa hatua hii ya mwanzo ambao anatakiwa kuwa kwenye hicho kikao kwenda kuzungumza na afisa ustawi wa jamii ni wewe na mzazi mwenzio, ninyi wazazi wawili. Lakini inapotokea kwamba mmeshindwana, halafu mnalipeleka swala mahakamani, sasa kutokea pale wakili wangu sasa ndio unapoingia. Lakini kwa sasa hivi mnatakiwa tu ni wazazi wawili kwenda kujua mnawezaje kukaa na kuona mnasaidiaje mtoto anakuwa vipi katika mazingira gani.
Unajua mimi shida yangu hasa nilimaliza hili swala mapema kabisa. Mapema kabisa. Mimi hawawezi kunisumbua kichwa hawa.
Mzee, tuvute subira. Hili ni jambo dogo na litaisha baada ya ndani ya muda mfupi kabisa.
Ingekuwa ni enzi zangu ningemaliza pale pale. Ningemaliza pale pale.
Wala usijali mzee wangu.
Anyway, wacha mimi niende. Kitakachojiri kwenye kikao nitakutaarifu.
Sawa. Kila la heri.
Babu, yani ule mzee ni noma. Yaani mimi natumbukia tu maka nikamata. Kosa mke wake. Oho.
Unaona sasa? Mimi nilikwambia kitambo bro, yule mzee hafai. Alafu nataka mimi niende pale. Asubutu nikasema ili zigo na kuachia ulicheze mwenyewe.
Sasa nakasema akikukamata utafurahia show.
Masiara hayo bro bwana. Bro, usifanye utani ujue. Amesemaje yule mzee?
Bana twende bwana.
Mambo sio ya kufanyia masiara bwana.
Twende bwana.
Angalia bwana, kuna vitu vya
Unataka vitu vizuri afu unaogopa. Shauri yako.
watu wengine wafuatilie lakini sio vile.
Najua nakuwa nakusumbua sana, eh?
Very.
Lakini unajua mtaka amani hachoki. Mimi nataka amani baina yangu mimi na wewe. So can you please and forget what kilichotokea chote and then you, eh? Please. Mimi nawe sio maadui, eh? Okay? Just hebu kumbuka hata mema yangu, okay? Eh? Sikuwa mtu mbaya kiasi hicho. Eh? Sikuwa mtu mbaya kiasi hicho. Please, Rebecca. Eh? That was... I just don't know what can I say, but... Okay.
Nikwambia mimi nakumbuka nini? Nikwambia.
Of course, no problem.
Kutoka kwenye moyo wangu kabisa nikwambia nakumbuka nini?
Yeah.
Naomba nisikilize vizuri.
Okay.
Nakumbuka the first day nilipokubembeleza. Ulikataa kunisikia.
No.
What's happened? Bi harusi wenu, hiki ndio alichokuwa nataka kukifanya. Muulizeni. Muulize huyu ni nani? Mimi nimepoteza muda wangu na gharama kwa ajili yake. Huyu ni nani? Kuna kitu gani kwa basi? Niacheni, niacheni niondoke, niacheni.
Ulinipunch ukanipasua mdomo. Remember? That's one nakumbuka.
I'm sorry.
Sijasahau.
I'm sorry about that, Rebecca.
Sasa pili.
I'm sorry.
You. Wewe hapo. No one else. You.
Yeah.
Huh? You neglected me. Ukasema sio mke wako tena.
Oh.
I remember that. Sijasahau. Third. Huh? Uli move on.
Calm down, let's talk. I can't calm down, and this is over. Leave. Brother, please, nakuheshimu sana. Naomba niache. Niache.
I want my husband. I want my husband. I just
No.
Ukanisahau.
But it was...
Ukaenda kuoa. Listen to me. Umeniambia nikumbuke. Nakumbuka. I'm here. Na mimi na narrate nachokumbuka, my dear. Huh?
What?
Uh-huh. Okay.
Rebecca, just... I don't want you to...
Ukaoa. Okay? Pale.
No, I didn't. I didn't, Rebecca, I didn't.
Listen to me. You wanna talk to me or not?
Okay.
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 Nikwambie kitu kingine ambacho nakumbuka yani na sitakaa nikisahau mpaka siku naingia kaburini.
But just don't remember about things.
Listen, uliniambia and I'm here nakukumbusha. Na hili cha mwisho sitakaa nikisahau.
But I didn't want to remind you about this thing, Rebecca.
Milele. I'm sorry.
I want you to remind.
Memory card yangu ina hold hayo tu. Sitakaa nisahau nilitaka kuuawa kwa sababu ya penzi lako. No, hii ndio haiwezi kufungwa. Haiwezi kufungwa. Daniel ni mume wangu mimi wa ndoa. Daniel, how can you do this to me? Why? Umenifanya kwenye mwili wangu nimekuwa na kovu. Na hilo ni kovu ambalo si tu kwenye mwili wangu bali hadi ndani ya nafsi yangu. So, acha kunisumbua. Ulidecide kuoa, ulidecide mimi si mke wako, ulidecide hunijui, ulidecide mimi ni muongo. You moved on.
You brought this, okay? You brought us here. So don't act like I did you. Because actually, right now, I'm doing you a big favor. Honey, leave me.
No, Rebecca. Please, come on, Rebecca. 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 Eh? Rebecca, kuna unanifanyia hivi Rebecca? Unataka niongee mbele za watu Rebecca? Eh? Rebecca, nimekuwa kama chizi kwa sababu yako Rebecca. Why don't you forget? Those are bad things. Kuna mambo mengi tumefanya mazuri Rebecca. Why don't you remember? Why? Rebecca, why?
Kutokana na maelezo yenu wote, Bwana Kambona, una haki ya kwenda kumwona mtoto wakati wowote, kwa sababu kwa kufanya hivyo hakuna kiashiria chochote cha hatari kwa mtoto au mama.
Afisa, mimi ninachotaka asinisogelee wala asiwe karibu na mwanangu. Mimi saizi na maisha yangu mengine, nahitaji aniache huru.
Kisheria baba ana haki ya kumwona mwanaye.
Hey, ni mwanangu, lazima nimuone. Muda naona kwamba naweza nikaenda kumuona mwanangu, lazima nikamuone. Sheria hiyo.
Afisa, huyu mtoto sio Mr. Kambona.
What? Wewe mwanamke unanitafuta. Yaani kiukweli unanitafuta.
Sio mtoto wako.
Ah, subiri kwanza. Unanitafuta wewe. Sio mtoto. Miaka yote mimi kipindi chote mimi namlea, unasema sio mtoto wangu. Toka mimba mpaka wewe nitakurarua makofi sasa hivi bila hata ya afisa.
Taratibu, taratibu, taratibu. Utafungwa, utafungwa, utafungwa.
Huyu ndio karibu na mimi afisa.
Taratibu. Una uhakika na unachokisema?
Ndio, na uhakika.
Mko tayari kwenda kupima DNA?
Hata sasa hivi. Hata sasa afisa, mimi niko tayari. Hawezi kunilaghai mwanamke huyu.
Afisa, haina haja ya kupima. Mimi ndo mama, mimi ndo najua nani baba na nani sio baba. So far sio Mr. K.
Umeona? Umeona? Hataki kwenda kupima kwa sababu anajua. Sasa mimi nataka tukapime na gharama hizi nitazigharimia mimi mwenyewe. Nitagharimia gharama za kwenda kupima.
Kisheria ni lazima tupate ushahidi wa kitaalamu.
Eh. Utakumchezea mimi.
Dokta, vipi?
Subiri, tunampeleka kujifungua.
You are going to be a father.
What?
Bakijacho.
Alipata kifafa cha ujauzito, tumempoteza. Pole sana.
You ruined me, you ruined me, you just ruined me, you ruined me, and now you just want me to walk into your life again. Get out! Just get out! Ningekufa siku ile wakati wamepiga risasi wakati wewe unaoa mwanamke mwingine. Would you be saying sorry to me right now?
Fault? What's my fault, Rebecca?
Really now? Look at you. Go. You got married, right? See this? I'm not your wife anymore.